Nafikiri kwa walioondoka Hussein Kazi, Omari Omari, nafikiri ni aina ya wachezaji ambao hata mashabiki yani wanaweza wakasema okay, kwa sababu bado alikuwa mchezaji wa Simba, maanake msaada huo wanao mazoezini, hamwezi mkacheza wenyewe tu. Yaani hawezi wakacheza wale 11 tu wanaoanza, unawahitaji wengine, kwa hiyo msaada anao. Lakini ushtuki sana kwa sababu ulikuwa unategemea ya pengine hajacheza hata mechi nyingi, kwa hiyo unaelewa kwa nini anaondoka. Kwa hiyo so far kwangu mimi bado sijapata ile ishara ya kwamba Simba wanaenda kujenga tena kikosi kulingana na aina ya wachezaji walioondoka. Kama nikiona kwenye ile best 11 yao wakaongezeka watatu wengine, nitaona okay, sasa hapa maana yake mnaenda tena kuanza tena upya, kwa sababu mkileta wanne tena wapya katika wale 11 maana yake wanabaki 7. Mkileta wanne wengine inabidi wa bed in tena, wajue ni timu inavyocheza, dynamics zake zilivyo.
Yeah.
Kwa hapo tena itakuwa ni shida, lakini kama ni huyo tu mmoja, probably maybe wawili, na hao wawili wenyewe inategemea. Kwa mfano, tumeona hivyo Ngoma ambaye alikuwa anacheza mara kwa mara, huyo kuna shimo ameacha. Kwa sababu ukweli kabisa katika kikosi cha Simba viungo wote walikuwepo, hakuna ambaye mwenye sifa za Ngoma, kuanzia Kagoma, Mzamiru, Okejepha, Fernandez, Kagoma nimemtaja.
Yeah. Umemtaja.
Afu nani mwingine kiungo wa kati? Awesu yuko juu zaidi, huyo Omar Omari ambaye alishaondoka pia. Kwa katika hao wote hakuna hata mmoja mwenye sifa za Ngoma, hata mmoja hakuna. Wote nafikiri sifa zao inawezekana Okejepha yuko na Kagoma, Mzamiru akawa labda Deborah Fernandez, lakini hakuna sifa za Ngoma. Kwa hiyo lile ni shimo. Yani they have to. Na hata timu yao jinsi ilivyokuwa wanacheza msimu uliopita, kuna vitu vilikuwa vina flow kupitia Ngoma. Yani ukiona tu Ngoma ana mpira ni signal kama Kapombe na Zimbwe waondoke, kama sijui wale wide players wa pembeni inabidi waingie ndani wapate mipira kwenye half space.
Yeah.
Yani wanajua huyu ndo pasa, huyu mipira inaweza ikafika. Kwa hiyo lile ni shimo linabidi. Yani hakuna debate nyingine.
Inabidi walifunike alizibe ile shimo.
Yani hiyo ni hiyo unaweza tukasema tujadiliane, lakini hiyo ni lazima. Yeah, you need
Kwa watu wasubiri, kwa inabidi unasubiri kwa nani anakwenda kuchukua nafasi.
exactly. Lakini sehemu zingine yani kuna sehemu kwa mfano labda ikitokea wanataka kuboresha kwenye striking option, sina uhakika kama wote wawili kwa pamoja wataondoka, Ateba na Mukwala. Inawezekana akaondoka mmoja mmoja akabaki, ama unaweza ukashangazwa akabaki wote wawili.